Ninakukaribisha tena katika kipindi chetu cha makala ya afya ya siku ya leo, na siku ya leo nitaenda kuangazia ugonjwa wa amiba, kwa kitaalamu tunasema amoeba. Ni ugonjwa ambao umeendelea kuwasumbua watu wengi, lakini hawajui unatokana na nini, lakini hawaelewi dalili zake, lakini hawajui namna ya kuweza kujikinga na ugonjwa huu wa amiba. Tafadhali usitoke kwenye skrini, endelea kubaki hapo hapo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Okay, sasa ugonjwa wa amiba ni ugonjwa gani? Ugonjwa wa amiba ni ugonjwa ambao unasababishwa na hao amiba ambao unawala kupitia maji lakini au kupitia chakula. Unapokuwa unakula chakula ambacho kimekuwa kimechafuliwa na hao amiba au maji ambayo yamechafuliwa na hao amiba, basi wakiingia katika utumbo, wakiingia katika mwili wako wanaenda kusababishia shida za kiafya ndani. Na wale wadudu ambao wanasababisha amiba wakiingia kwako ndio wanasababisha ugonjwa unaitwa amiba, kwa kitaalamu amoebiasis. Sasa unaweza ukaupateje? Unapokuwa unakula kitu ambacho kimechafuliwa au maji ambayo yamekwisha kuchafuliwa na hawa amiba, basi wanaingia ndani na kuanza kusababisha shida. Sasa dalili za huu ugonjwa wa amiba, dalili ya kwanza kabisa utakuta tumbo linajaa gesi sana. Tumbo linajaa gesi. Unaweza ukafikiri pengine ni hali ya kawaida, lakini kumbe ni amiba kule ndani wana produce ile gesi ambayo ndio inasababisha usikie hali ya kujaa gesi katika tumbo. Lakini kama hiyo haitoshi, amiba huwa wana tabia ya kusababisha ukienda chooni unapata kinyesi kigumu sana, mithili ya kinyesi cha mbuzi. Kama umeshawahi kuona mbuzi anakuwa anatoa kinyesi ambacho kinakuwa kama cha duara duara. Sasa kinakuwa kigumu sana, lakini kinakuwa ni kigumu na kinasababisha maumivu wakati mwingine unapoenda kujisaidia. Kwa kama umeshawahi kwenda kujisaidia alafu ukakuta unatoa kinyesi kigumu sana lakini kina duara duara kama mavi ya mbuzi, basi jua kwamba ni dalili mojawapo ya ugonjwa huu wa amiba. Lakini cha tatu, dalili ya ugonjwa wa amiba huwaga ni maumivu chini ya kitovu. Kuna maumivu fulani yanakuwa kama yanachoma chini ya kitovu. Ukiona dalili kama hiyo, basi hiyo ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa amiba. Lakini dalili nyingine ni kupoteza hamu ya kula kabisa. Lakini kama hiyo haitoshi, unaweza ukaingia katika level za kuweza kutapika, lakini wakati mwingine maumivu ya viungo, misuli, kama vile typhoid au malaria inavyokuja, na amiba vile vile inakuja na dalili nyingine ambazo zinafanana. Lakini hutakiwi kwenda kuchukua dawa duka la dawa na kuanza kunywa bila kuchukua vipimo vya kitaalamu. Ukiingia katika vituo vya kutolea huduma za afya, utapelekwa maabara, halafu utapimwa. Ukishapimwa kama kweli ni amiba, basi utaanzishiwa dozi nzuri kabisa ambazo zitakupelekea wewe kuweza kupata uponyaji kupitia dawa ambazo utakuwa unaendelea kuzitumia. Na kushauri usipende kutumia dawa kabla hujachukua vipimo vya kitaalamu. Afya yako ni bora zaidi. Kazi unazozifanya, fedha unazozitafuta na kila kitu unachokifanya, kama afya yako ikienda mrama, kama afya yako ikiharibika, havitakuwa na faida yoyote kwako. Mshauri na mwingine pia, kama ukipata elimu hii ni vizuri ukashare na mwingine aweze kujua kwamba amiba ni ugonjwa ambao unaambukizwa na hawa amiba na unasababisha madhara katika mwili na unatakiwa kuwahi matibabu mapema. Usikose kufuatilia makala nyingine ya afya itakayokujia kutoka hapa H Pro Channel. Thank you.